Tukisalia kwenye hilo, mvua kubwa iliyoandamana na upepo mkali iling'oa paa katika shule ya msingi ya Dadira, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, na kuharibu madarasa manne ya shule hiyo pamoja na afisi ya mwalimu mkuu. Kulingana na Elisha Makoha ambaye ni mwanachama wa bodi ya usimamizi na pia jirani wa shule hiyo, uharibifu huo ulitokea mwendo wa saa 1:30 usiku. Uongozi wa shule hiyo unakadiria kuwa upepo huo ulisababisha uharibifu wa zaidi ya shilingi milioni 3 shuleni humo, huku mwalimu mkuu Augustine Omenda akitoa wito kwa serikali kuharakisha na kukarabatiwa kwa madarasa hayo kwa muda ufaao. Uharibifu huo umetokea siku chache tu kabla ya watahiniwa wa darasa la 8 na wenzao wa gredi ya 6 kuanza mitihani yao ya kitaifa ya KCPE na KPSEA wiki ijayo. Aidha, mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Butula John Kemei amesema itawalazimu watahiniwa kutumia madarasa mengine shuleni humo watakapoanza mitihani yao.
Kila kitu imetoka, ikawa ni shida, tutafanya nini? Nikaita mwenzangu ambao anaitwa Evelyn Obare. Evelyn akakuja, tukaanza kushughulika na yeye kuangalia, kwa maana simu za wenzetu hazikuwa on.
Yale madarasa ambayo yaliharibiwa na upepo ni madarasa manne na ofisi ya mwalimu mkuu na ofisi ya walimu pia, that is staff room, ilikuwa affected. Na pia tuko na vyoo ambao viliharibiwa, milango 6, upepo pia ulibeba paa za choo pia.
Na tumepata kujua kwamba hata hilo jengo ambalo limeathirika, hilo jengo sio rahisi kufanya ukarabati. Ni jengo ambalo lazima litawekwa chini tuweke ingine.
Psychologically, our learners are affected, but we are still thanking God that we are still talking to them to make a plan B so that we can get a room where they can sit for exam, because exam, KPSEA exam and Kenya National Examination Council, that is NEC, that is KCPE is a mandatory. We must sit for that.
This morning I called the funds manager and he was telling me that they'll come and construct new classrooms. So we are happy for Mheshimiwa for that kind of promise that is going to restore the classrooms that have been destroyed.
Bodi ya Kitaifa ya